Sisi Shirika la Nyumba tunamiliki takriban nyumba 17,000 maeneo mbalimbali nchini. Kwa sasa tuna changamoto ya kodi, tunawadai wapangaji maeneo mbalimbali nchini kodi ya takriban shilingi bilioni 27. Tumeanza kutangaza kuhamasisha wapangaji waweze kulipa kodi hizo ndani ya mwezi huu, siku 30 tumewapa, na ikifika tarehe 30 mwezi huu tutaanza kuchapisha majina ya wadaiwa wote sugu kwenye vyombo vya habari ili Watanzania na umma kwa ujumla uweze kufahamu watu wanaokwamisha maendeleo ya shirika na taifa lao. Lakini pia tutakamata mali zao na kuweza kuzinadi ili kuweza kufidia kodi wanaodaiwa. Kwa hiyo tunaomba wapangaji waweze kutupa ushirikiano kulipa kodi hizo ili kuweza kuliwezesha shirika kulipa kodi mbalimbali za serikali na kuweza kuwahudumia zaidi.
Kitaifa kuna bilioni 27 ziko nje zinadaiwa kwa wapangaji wa National Housing. Msako tunaousema katika kodi ya pango la ardhi ndio huo huo ufanyike kwenye pango la kodi za National Housing. Shirika hili ndio hilo linakusanya, yani hayo ndio mapato yake. Siku hizi halipewi ruzuku na serikali. Walikuwa wanapewa ruzuku na serikali zamani, sasa hivi wanajitegemea kwa asilimia 100. Kwa hiyo makusanyo yanayotokana na pesa za ndani ndio hayo wanaenda kuwekeza katika miradi mingine ambayo inakuwa ni ya kimkakati na wao ya kuingiza mapato. Sasa tusipolipa pesa hizo pia tunakwamisha shirika kufanya kazi yake. Kwa hiyo meneja wa hapa na mikoa mingine yote naomba wafanye kazi ya kukusanya wale wote waliokiuka taratibu za upangaji, basi na wao hatua za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa kwenye nyumba hizo. Hilo ni moja ya eneo ambalo pia wanatakiwa kulisimamia ili kuweza kuendeleza shughuli wanazozifanya kama National Housing, lakini pia kuendelea kufanya uwekezaji mkubwa ambao unaleta pia pato ndani ya serikali.